Kwako, endelea kutuombea Maria, endelea mama, endelea, tunakuomba, endelea kutuombea Maria, endelea Maria mama, endelea, tunakuomba, endelea kutuombea. Tunaleta nchi yetu mbele yako, endelea kutuombea Maria, endelea, endelea, tunakuomba, endelea kutuombea Maria, endelea Maria mama, endelea, tunakuomba, endelea.
Tumsifu Yesu Kristu. Mama Maria, mama wa wote. Kwa jina naitwa Mama Beti Mwakalinga, ninatokea parokia ya Watakatifu Wote Kiluvya, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi ni mmoja wa waratibu wa hija za Kibeho kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nikiwa na wenzangu wawili ambao ni dada Regina Damas pamoja na Mese Komba. Basi safari hii Mungu ametubariki, tumeweza kuandaa hii hija ya kuja huku Kibeho ambazo kila mwaka huwa tunaandaa, na kwa mwaka huu tumeanza ratiba yetu kuanzia tarehe 12 mwezi wa 12 na tunatarajia kumaliza tarehe 17 ambayo ni kesho tutakapokuwa tunarudi zetu Tanzania. Tulikuwa na mahujaji zaidi ya 80 kutoka majimbo mbalimbali. Mahujaji kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam, mahujaji kutoka jimbo la Mbeya, mahujaji kutoka jimbo la Dodoma, kutoka jimbo la Morogoro, kutoka jimbo la Tanga na wengine wanatoka Kahama. Basi kwa ujumla wetu tuko zaidi ya 80. Tunamshukuru Mungu sana. Kila mwaka watu wengi wanakuja kwa mara yao ya kwanza kuja kushuhudia utukufu mkuu wa mama yetu Bikira Maria hapa mahali Kibeho. Tuliondoka kama nilivyosema tarehe 12 na tukaendelea na safari yetu kuelekea Dodoma. Tulikutana na mahujaji wa Morogoro, tukawapitia wa Dodoma na baadaye tukawapitia wa Singida ambao wametokea jimbo kuu la Arusha, na mmoja nimesahau anatoka jimbo la Moshi. Kwa hiyo hao tuliwakuta Singida. Tulipotoka Singida tukaendelea na safari, tukaweka kituo jimbo la Kahama ambapo pale tulipata mapumziko kidogo. Tukapata misa takatifu ya baraka ya safari na halafu tukaendelea kupata chakula, na baada ya hapo tukaendelea na safari yetu kupitia Nyakanazi hadi Rusumo, tukaingia mpakani tukavuka, na tunamshukuru Mungu. Mara zote mara nyingi tunapokuja huwa tunapata police escort kutoka kwenye serikali ya Rwanda, lakini kupitia ubalozi wetu wa Tanzania nchini Rwanda. Tunawashukuru sana, wamekuwa wakitusaidia sana sana sana, na kwa hiyo tulipata kuja nao wakatuongoza vizuri kabisa na tukafika hapa Kibeho tarehe 14 asubuhi. Tunamshukuru Mungu. Tulivyofika, bahati nzuri hapa mahali sasa hivi watu wengi sana wanakuja kwa hija. Kwa hiyo tukakutana na vijana ambao ni vijana wa jimbo la hapa Rwanda. Walikuwa na misa yao ya vijana kitaifa, walikuwa wamekuja kufanyia hapa Kibeho, na baba askofu mkuu wao walikuja hapa kuadhimisha hiyo misa. Lakini na sisi baada ya pale tuliendelea na ratiba zetu, na siku ya kwanza ikawa imekwisha. Siku ya pili tukaanza kwa misa takatifu ambayo siku hiyo iliadhimishwa ya kiaskofu, na ilikuwa ni siku ambapo baadhi ya malejo ambayo ni wageni wa huku Rwanda Walikuwa wanapokelewa rasmi kwenye shirika la Legio Maria, na hiyo misa ilikuwa imeongozwa kiaskofu, na sisi kama Watanzania basi tulishukuru, tulifurahi sana kwa kweli, tulihudhuria hiyo misa vizuri na tulishiriki vizuri kabisa. Na kwa bahati nzuri wa Rwanda wanajua, Wanyarwanda wanajua pia kuimba nyimbo za Kitanzania. Kwa hiyo walivyoimba nyimbo za Kitanzania, shangwe na nderemo zilindirima kabisa kutoka kwa Watanzania. Tuliimba, tulishangilia vizuri sana nyimbo za kutoka kule kwetu Tanzania. Kwa hiyo siku ya tarehe 15 ambayo ilikuwa ni Jumapili, basi baada ya hapo tukaweza kuendelea na ratiba tena ambayo tulienda kutembelea museum ya hapa Kigali, mahali ambapo watu wengi sana walikufa kwa vita ile ya kimbali, kuangalia pia na makaburi ambayo yamezikwa watu maelfu kwa maelfu. Baada ya pale tukatoka tukaenda sehemu ya huruma ya Mungu ambayo pale tulipata maelezo kutoka kwa uongozi wa pale, walitueleza vizuri kabisa na mahujaji walifurahi, walitembelea pango la mtoto Yesu, walitengilia kuna. Kwa hiyo tuliendelea Kana, na tulivyofika Kana basi watu walipewa historia ya pale Kana ambapo pana sanamu kubwa sana ya huruma ya Mungu, na tuliwapa maelezo kuhusu kituo kile ambacho kinaendeshwa na Pallottine Fathers. Baada ya pale jioni basi siku ikawa imekwisha. Jumatatu ambayo ni tarehe 16 tukaanza na misa takatifu ambayo iliongozwa na mapadre wetu. Bahati mbaya nimesahau kueleza kwamba katika msafara wetu tumeongozana na mapadre watatu. Padre mmoja kutoka jimbo la Dar es Salaam, Father Innocent, ambaye ni mwalimu katika seminari ndogo ya Visiga pale Dar es Salaam. Lakini kuna father mmoja ambaye yuko kwenye shirika la Pallottine Fathers, yeye anatokea Arusha, anaitwa Father Martin Kule, na mwingine anatokea jimbo la Kigoma, ni father wa jimbo la Kigoma ambaye anaitwa Father Christopher Kitandala. Kwa hiyo tulikuwa na mapadre watatu, tunamshukuru Mungu sana. Lakini tulikuwa na watawa nane kutoka jimbo la Dodoma, Kondoa pamoja na Tanga. Tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo tuliendeshewa misa kama nilivyosema siku ya leo, tuliendeshewa misa nzuri kabisa asubuhi na mapadri wetu watatu. Tunashukuru tulipata nafasi pia ya kushiriki misa pamoja na mtokewa ambaye ni dada Natalia, na katika misa hiyo tulipeleka matoleo mbalimbali, wa mama na wa baba wamejitoa kwa wingi sana, wamekuja na matoleo mbalimbali. Kwa hiyo tukatoa matoleo mengi sana ambayo kwa kweli wameshukuru sana sana sana. Uongozi wa hapa Kibeho wameshukuru sana. Na baada ya hapo basi tukapata mapumziko mafupi, tukaenda kuonana na dada Natalia. Amefurahi sana kuonana na Watanzania. Tukapata bahati ya kupiga naye picha pia, akaeleza kwa ufupi historia yake yeye pamoja na watokewa wengine wawili, alieleza, na hamu ya mahujaji ikawa imetimilika kwa kumuona mtokewa. Kila mtu alikuwa na hamu ya kumpa mkono, na kwa bahati nzuri Mungu alibariki, basi yote yalienda vizuri sawasawa na mipango yake. Baada ya hapo tukapata mapumziko mafupi, na baadaye sasa tukaanza kusali rozari takatifu, mafungo yote matano kwa matendo yote. Kwa hiyo tukatembea, hatimaye tumefika hapa mahali ambapo kuna maji ambayo ni maji tunayateka, ambayo ni maji ambayo ni ya baraka, yamebarikiwa. Kwa historia ya hapa mahali, siku za nyuma kabla hata watokewa hawajatokewa, palikuwa ni pakame sana sana sana, lakini baada ya watokewa kutokewa na watu wa hapa wakawa wamewaomba wamuombe Mama Bikira Maria kwamba tunaomba atuletee maji sehemu hii. Kwa hiyo maji yamekuwa yakibubujika na kutiririka muda wote, miaka yote, masaa yote.
Kwa hiyo watu wanatoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali kuja mahali hapa kuhiji. Tunamshukuru sana Mungu kwa kweli kwa kuweza kutufikisha hapa tulipofika, na wamama mpaka sasa hivi hakuna hata mtu mmoja ambaye amepata tatizo la kiafya.